Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezo Yanga hii inatisha kama njaa, sijui umenielewa? Hii Yanga haina masiala. Na kwanza kwa Dodoma Jiji nawaonea imani sana leo. Na yani leo sijui itakuwaje, mimi sielewi kabisa. Yani ndio wanakufa goli tatu leo kavu hawa.
Goli tatu. Tatu kavu.
Mpaka off time wa goli hizo. Alafu tunacheza mpira tu.
Tungemwomba Mheshimiwa Rais.
Rais afanyeje?
Yaani tunachomwambia ni nini? Kwa sababu taifa letu lina uhaba wa wachezaji, tungemuomba atufanyie mpango Diarra, Bangala,
Ndio.
Sogea huku unapokaa huku unakaa uonekani kabisa.
kulingana taifa, timu yetu ya taifa ina mapungufu mengi. Tungemuomba Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu atufanyie mchakato, Diarra tuweze kumbadilishia uraia, Bangala tumbadilishie uraia, Fiston Kalala Mayele, Lomalisa, Kapelo Morocco, hawa tungeweza kuwabadilishia uraia, nadhani na hakika sisi hata kombe la dunia tungecheza.
Mzalamu, kwa hichi ambacho Yanga wanakifanya kwenye msimu huu wa ligi mpaka kufikia hatua hii ya ubingwa, unadhani ni kipi kimechagisha hasa hii kwa Yanga?
Kwanza niwape pongezi viongozi wangu. Sawa bwana. Kina engineer, sawa bwana, kina Nasreddine Nabi, sawa bwana. Wao kama mziki wao ndio fundi mitambo. Sijui umenielewa? Mziki hawezi kuwa mzuri bila kuwa na fundi mitambo. Hata wewe ukamsifia pa Diamond acheza mziki mzuri, lakini kuna fundi mitambo anashughulikia ile vitu mpaka inakuwa pale. Mimi nashukuru kwanza uongozi wangu. Sawa bwana wa juu, sawa bwana unaifanya mpaka yote leo tupate furaha katika nchi hii. Na Yanga, wana Yanga wote wawe juu kutokana na viongozi wetu wako pamoja na biti imejaa kweli kweli, sio mchezo. Niwapongeze tena TFF, nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan sababu kwa utulivu wa nchi mpaka sasa hivi sisi tunapata furaha.
Suluhu Hassan.
Hao wote hapo pongezi, na bila hao shughuli zote zingeingia mafuta taa hizi, chakula kisingelika. Lakini wao ndio wamesababisha mpaka sisi tumefikia lengo hili sasa. Mpaka sasa tumefikia lengo hili.
Ubingwa kwa mara ya pili mfululizo.
Sio mara ya pili tu, mara nne.
Hii kwa mara ya pili.
Hii si ya pili.
Hii ni
Bado tena mara mbili, sawa na mara moja tatu tunaongeza. Sisi hatuwezi kwa sasa na wale bwana. Vipi bwana? Wale wapendwa pili hawezi si kwa sasa na sisi.
unajua hii
Sisi lazima tuende tano, wao wawe nne. Kama sisi mwaka tunavyochukua kombe la shirikisho kule, tunawaletea hapa waone. Na hii tena itakuwa hivi hivi. Haiwezekani wao wawe juu sisi tuwe chini hata siku moja. Sisi wakubwa bwana, sio wao. Na sisi hatuna mbambamba. Na Yanga ile kama nilivyosema toka nyuma huko. Ile Yanga chenso, Yanga kali.
Wanasema ya kwamba mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya Singida ambazo wamecheza Yanga kama mmecheza na matawi yenu.
Kwa nini anasema hivyo?
Wanasema eti ndugu zenu, kwa hiyo kama kuna kitu fulani ambacho kimefanyika.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hata yeye Simba mwenyewe tawi letu, yeye hajui.
Simba tawi lenu.
tulimbeba kushuka daraja.
Kaiba kata sisi ndo tulimzaa yule. Sawa bwana, sisi ndo wa kwanza, sisi tumemzaa yeye. Yeye yule tawi letu. Yeye alijua hilo.
Anataka kushuka daraja, sisi tukabidi tumnyanyue.
Ndio. Nani asiyojua hilo? Kwa hiyo yeye tawi letu. Sisi hakuna mtu mwenye tawi lake. Mimi ndo wote hawa. Matawi yangu yote haya. Sio huyo tu, sio hao tu. Na haiwezekani kwenye mpira hakuna utawi. Hakuna siji ndugu zako hamna.
Lakini
Kiwango chako kitakioneshwe, ucheze mpira kwa hali ya juu, ufanikiwe. Wao mbona Azamu ndugu yao, mbona wamekufa?
Unadhani kitu gani ambacho kimeifarisha Simba msimu huu kwenye makombe yote ambayo wameshiriki?
Simba makosa kama nilivyokuambia, magari ya mkaa yamekuwa mengi. Sawa, wachezaji wao wamechoka. Wametumika muda mwingi na wengine umri umeenda.
uongozi
Na gari kama haina spare, safari ndefu haiendi. Siku zote mimi nasema. Uwezi kuingia kwenye mashindano afu hata spare tairi huna. Unakimbiaje mwendo mbio hizo?
Unataka kusema kwamba Simba wana timu
Yaani Simba timu yote na likeji. Ila kucheza na Mungu, kucheza na nani unaweza kusema hii Simba nzima.
Kamtia mtu tatu jana.
Si wale ndio wale mavulavula. Kitu na mavulavula unasema kweli hii Simba inacheza mpira.
Chizi na Mwandazimu jana wamekutana.
Lakini hamna kitu, nyumba kubwa na ndogo wale wote.
Mjijo bro, unasema?
Chizi na Mwandazimu jana wamekutana.
Nani Ruvu Shooting Masa Ubwile?
Na kurudia tena.
Sio kama mtu alize.
Hebu nisikilize basi shehe. Kuna chizi na mwandazimu. Yaani kuna kichaa na mwandazimu. Umenielewa? Kwa hiyo kidogo kuna mmoja anakuwa akili zake zinasinzia, mmoja kidogo za kushtuka shtuka. Kwa hiyo wale wanapokuwa wamekutana jana wenyewe kwa wenyewe, umenielewa? Wewe hebu nikuulize swali moja dogo sana. Muangalie Yanga tulivyotoka kutolewa na wale Al Hilal. Baada ya pale umeona mpira kwa anaupiga Yanga? Kwa sababu kusema kwamba Yanga anaenda kupata matokeo ya kubahatisha. Jua kabisa mtu anayekwenda kukutana na Yanga anajua kabisa shughuli na shughuli pevu naenda kukutana nayo mbele. Unielewa mzee baba? Yanga sio watu Yanga sasa hivi sio ya kisports sports mzee.
Yanga ni moto ukotea mbali. Na hii yote injinia kataka kuwaonyesha. Wakati injinia anagombea nafasi ya urais, walisema kijana huyo ataendesha timu kiuni. Sasa yeye anaonyesha kwa vitendo kwamba siendeshi timu kwa kiuni. Vitu vinaonekana. Vitu vinaonekana. Mpira unachezwa, magoli yanafungwa. So mnafunga tu magoli, alieleweki goli limetokea wapi? Wewe dirisha dogo unaona kumchukua sawa dogo na kukusaidia nini? Sasa hebu tuangalie usajili wa dirisha dogo. Sisi tumemvuta Mudathir haya, wao wamemvuta sawa dogo. Tuangalie nani kaenda kuisaidia timu? Eh? Nani kaenda kuisaidia timu? Eh? Nani kaenda kuisaidia timu? Kwa hiyo shehe wangu nakuahidi Fiston Mayele leo anapiga mbili. Mayele anapiga mbili, Aziz Ki anapiga moja. Umenielewa? Kwa kuwa huyu ni sio mjeuri anapigwa tatu.
Tumalizie.
Kama nilivyokuambia toka zamani, sawa bwana. Nini sasa?
Kama walikosea kwenye usajili, kwa hiyo msimu ujao wataziba makosa.
Msamaha nini? Ndio wanavyosemaga hivyo hivyo kila siku. Ikija mvua nyumba inavuja. Wanaweka mabati, baadaye ikija mvua nyumba inavuja. Kwa hiyo hao ndio wanavyosema kila siku.
Kwa
Wasifanye utani, watie hela kwenye timu, mpira hela.
hiyo Kizalamu tunawahitaji.
Wale.
Maana yule mwenzako alisema madunduka. Wa Simba.
Akisema dunduka
Alikuwa anawaita nyie.
Yes, mavulavula. Wao yale mavulavula yale Simba. Simba mavulavula. Wao wote watajua Simba mavulavula. Wajua mavulavula maana yake nini? Si ule mkao mwepesi mwepesi, hata marage ya hivi, hata ukipika muhogo hivi, ndio maana mavulavula. Kwa hiyo Simba mavulavula hamna kitu. Kama ninavyokuambia mimi.
Simba mavulavula.
Simba mavulavula.
Hamna kitu.
Na leo hapo mji huyo hawagogo leo hawatoki. Na nitawaambia kidogo leo kabisa leo. Za mulungu nyingi.
Mzalamu, neno lako moja la mwisho.
Neno langu moja ya mwisho. Mwana ngumbu chila. Unajua maana yake? Watakuja kunikumbuka. Kigogo hicho. Watakuja kunikumbuka.
Kia hatua hii ya ubingwa, unadhani ni kipi kimechagisha hasa hii kwa Yanga?
Kwanza niwape pongezi viongozi wangu. Sawa bwana. Kina engineer, sawa bwana, kina Nasri Nabi, sawa bwana. Wao kama mziki wao ndio fundi mitambo. Sijui umenielewa? Mziki hawezi kuwa mzuri bila kuwa na fundi mitambo. Hata wewe ukamsifia pa Diamond acheza mziki mzuri, lakini kuna fundi mitambo anashughulikia ile vitu mpaka inakuwa pale. Mimi nashukuru kwanza uongozi wangu. Sawa bwana wa juu, sawa bwana unaifanya mpaka yote leo tupate furaha katika nchi hii. Na Yanga, wana Yanga wote wawe juu kutokana na viongozi wetu wako pamoja na biti imejaa kweli kweli, sio mchezo. Niwapongeze tena TFF, nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan sababu kwa utulivu wa nchi mpaka sasa hivi sisi tunapata furaha.
Suluhu Hassan.
Hao wote hapo pongezi, na bila hao shughuli zote zingeingia mafuta taa hizi, chakula kisingelika. Lakini wao ndio wamesababisha mpaka sisi tumefikia lengo hili sasa. Mpaka sasa tumefikia lengo hili.
Ubingwa kwa mara ya pili mfululizo.
Sio mara ya pili tu. Mara nne.
Hii kwa mara ya pili.
Hii si ya pili. Bado tena mara mbili, sawa na mara moja tatu tunaongeza. Sisi hatuwezi kwa sasa na wale bwana. Vipi bwana? Wale wapendwa pili hawezi si kwa sasa na sisi.
Unajua hiyo.
Sisi lazima tuende tano, wao wawe nne. Kama sisi mwaka tunavyochukua kombe la shirikisho kule, tunawaletea hapa waone. Na hii tena itakuwa hivi hivi. Haiwezekani wao wawe juu sisi tuwe chini. Hata